Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo, salamu na faraja kutoka kwa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, naomba kwa dakika chache nimkaribishe makamo mwenyekiti wa CCM anayefanyia kazi upande wa Tanzania Bara, mzee wetu Philip Mangula, naye aje atoe salamu fupi katika hadhara hii, na baada ya hapo nitamkaribisha Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Mama Janet Magufuli na waombolezaji wengine wote. Naomba nichukue nafasi hii kwanza kutoa pole kwa wote. Na mimi nimekuja na wale wajumbe wenzake. Marehemu alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya chama chake. Wale wajumbe wa kamati kuu wanyoshe mikono pale walipo. Yeye alikuwa ndio mwenyekiti wao. Walikutana kila miezi minne kutafakari maendeleo ya nchi. Nimeongozana pia na wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa ambayo yeye alikuwa mwenyekiti wake, na walikutana kila miezi 6. Wamemkosa huyo shujaa ambaye aliweza kuwaunganisha na kupokea maoni yao. Mheshimiwa Rais, wakati wa mwaka 2015 mlizunguka wawili nyie kueleza yanayokusudiwa kufanywa na Chama cha Mapinduzi, na serikali ya Chama cha Mapinduzi ikiungwa mkono na wananchi. Walio ya ratibu yale mipango hiyo ya miaka 5 iliyopita katika kitabu cha ilani ni wajumbe wa kamati kuu, na waliothibitisha kwamba haya ndio yafanywe kwa miaka 5 wajumbe wa halmashauri kuu ndio waliotoa lile andiko alilokuwa akipita na kulitangaza na kulinadi. Alikuwa anasema kurasa 303 ndio kazi tuliopewa na chama chetu, kwamba tukipata ridhaa ya wananchi tukaruhusiwa kuunda serikali tutatekeleza haya. Bahati nzuri, kwa utaratibu na utamaduni wetu, kila mara lazima chama huita taarifa ya utekelezaji mara mbili kila mwaka. Wanauliza kuhusu hili mmefikia wapi? Kuhusu anaye taarifa ya utekelezaji ni Mheshimiwa Waziri Mkuu kwa niaba ya serikali. Natoa taarifa tumetekeleza vipi. Kwa nini nasema haya? Ili tusikate tamaa kwamba ameondoka sasa itakuwaje.
Yaliyopangwa kutekelezwa kwa miaka mitano hii 2020 mpaka 2025 ndio kwanza yalikuwa yanafanyia mipango ya namna kutekeleza. Wenye malengo yao waliopitisha mambo ya kufanya katika kipindi hicho ni hawa bado wapo, na ni wasimamizi hao wa kama tunatekeleza kama tulivyoahidi, kama walivyoahidi wakati wanazunguka kule. Bahati nzuri, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan wakati huo makamu wa rais, mjumbe pia wa kamati kuu. Kwa hiyo na wewe ni sehemu ya hiyo wajumbe wenzako, na najua wakati wote umekuwa ukiangalia na kuona mwenendo wa kikao chako kile. Sasa mwenyewe unashika usukani kwamba wajumbe ni wale wale, hajabadilika. Ilani ni ile ile, hajabadilika. Tofauti ni katika kasi ya utendaji, ubunifu wa namna ya kutenda hayo yaliyoahidiwa. Kwa hiyo tumemkosa shujaa, msimamizi mzuri. Tulikuwa kabisa hatuna wasiwasi, yanavyokwenda yanakwenda kwa kasi kubwa, lakini pia hakufanya peke yake, alikuwa na makamu wake, alikuwa na baraza lake la mawaziri. Naomba wanachama, viongozi wa CCM na viongozi wengine wote mnaotekeleza haya mipango ya chama iliyowekwa katika miaka mitano, tusikate tamaa, tusiingie hofu kwamba sasa itakuwaje. Itakuwa kama ilivyopangwa. Na rais haendi kuanza jipya jingine, anasimamia haya na pengine kuongeza speed. Vyombo vyake vya utekelezaji viko pale pale, hakuna kilichoondoka. Aliyoondoka ni kamanda wetu, kiongozi wetu, jembe letu. Ndio maana wote hapa tuko katika majonzi makubwa sana. Ndugu viongozi na ndugu wananchi, tumesononeka sana kumkosa kiungo wetu mkubwa na msukumaji anaweza kusukuma mambo yakafanyika. Nataka tu nikumbushe pia kwamba yaliyokuwa wanazunguka kuyaelezea, kuyanadi hawa wawili wetu walikuwa nagawana. Mwingine anakwenda mkoa huu, mwingine atakwenda mkoa ule, wote ni lugha moja, ni yale yale yaliyoandikwa katika ile ilani yao. Hakutabadilika kitu. Tena si hao tu, hata waliotafuta kuungwa mkono na wananchi kupitia ilani yetu, wabunge wote walichukua kurasa zile zile 303, walizunguka katika majimbo yao wakawaeleza, mkituruhusu tuingie madarakani, mkituunga mkono tuingie madarakani, yapo haya tumeambiwa na chama chetu yatafanywa ndani ya miaka mitano. Tulichofurahia ni kwamba ile mipango na ilani ya mwaka 2015 ilitekelezwa vizuri sana, na wala si wabunge peke yao, hata madiwani. Diwani alikwenda kwenye eneo lake ndio kata lile, anawaambia tukipata nafasi, mkituunga mkono chama chetu ili kiunde serikali, tutafanya haya. Aliwatangazia watu wake. Naomba wana viongozi wetu, wabunge wetu, madiwani wetu, msikate tamaa. Halijabadilishwa hata neno moja katika zile ahadi ambazo zimo kwenye maandishi. Halipo tulilobadilisha. Na wakati wote amefanya kazi akiwa mgombea mwenza, kwa maana kwamba wote kwa pamoja wawili wameibeba ajenda ile ya CCM na kuieneza nchi nzima, ikakubalika, wakakubalika, wakaunda serikali.
Panga timu ya namna ya kusimamia hayo yaliyoorodhesha pale. Nitaka tu niwape changamoto. Bahati nzuri sehemu nyingi za miradi inayosema imeandikwa moja baada ya nyingine. Nilikuwa nasikiliza mtu mmoja kule Dar es Salaam kwenye zile kwenye TBC mle, anasema huo saa zile flyover imekuwa kwaje, zimebakia itakuwaje? Nataka mkaangalie tu, sitaki kutaja kurasa, mkaangalie wenyewe. Zilitajwa Dar es Salaam kutakuwa na flyover mahali pangapi? Nadhani ni sehemu 6 zitakuwa ziwe na flyover. Imeandikwa. Kuhusu elimu tumesema nini? Yameandikwa mle. Wale wote kwa wanatangaza wameandika. Kuhusu elimu tutafanyaje? Tutaboreshaje elimu na kadhalika. Naomba tusikate tamaa. Tuna msiba mkubwa, lakini tusikate tamaa. Tujengwe imani kwamba rais aliyeingia madarakani amekuwa mshiriki mkubwa katika shughuli hizi, na chombo chake kikuu cha kusimamia na kuchambua utekelezaji bado kipo, ndio ile kamati kuu ile pale, na ndio halmashauri kuu ile kule, ndio wasimamizi wa shughuli hizi zote. Tusikate tamaa. Kubwa ambalo rais wetu aliyekuwa analisema na kwa msisitizo mkubwa, tumtangulize Mungu katika kila jambo. Kama taifa tunajua unapoamka tu, unapoanza shughuli, kuna wimbo ule wa taifa unaitwa Mungu ibariki Afrika, Mungu bariki Tanzania, bariki viongozi wake na kadhalika. Kwa hiyo tunamtanguliza Mungu. Ukichaguliwa ukapata nafasi yote ile, unaambiwa apa kwa dini yako, chukua msahafu, chukua Biblia, apa kwamba utatenda kwa kuzingatia mapenzi ya Mungu. Nawashukuru sana sana viongozi wetu wa dini kwa kumtanguliza Mungu. Amesema Sheikh pale alipokuwa anashirikishwa na yeye pia katika jambo hili, Mungu mbele. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, haya mengine yote mtazidishiwa. Ndio ninaposema sasa tumezidishiwa tu. Mungu ametupenda sana, ametuletea mtu kiungo hodari, jemadari hodari. Ni Mungu huyo kwa nafasi yake na kwa sababu zake ameamua kumtoa huyo, kumchukua. Tusisononeke sana, tujipe tumaini. Viongozi wa dini, nichukue nafasi hii tena kuwashukuru sana sana kwa kuliombea taifa hili. Nichukue nafasi hii tena kuwashukuru Watanzania kwa kuelewa kubwa tunataka sasa. Hebu kapitie zile kurasa 133 wote wale mbunge, pitia za kwako, na sisi kama halmashauri kuu itakapokuja kupata taarifa itasema tumetekeleza yapi katika yale tuliyoahidi. Kwa hiyo usimamizi uko pale pale. Bunge, bahati nzuri mbunge Mheshimiwa Spika amekuja hapa, limepitisha, linafanya mipango ya namna ya kutenda haya hizi ahadi za chama kilichoko madarakani kwa miaka 5. Tunaomba Mungu ailaze pema roho ya marehemu Magufuli, raha.